Raha tunavyo pekecha pekecha hivi kugusagusa. Chapati ile kama ubwabwa ikaachwa, lazima iguswe guswe hivi. Kwa hiyo sisi tunasikia raha tunapomgusa gusa hivi, kwa hiyo na unampiga wesi asishikilie kwenye flampeni. Kwa hiyo ndo raha yetu. Ama swala utawala ligi ya mengine, raha yetu ni kumtawala Kolo, yaani ndo tunasikia raha kweli kweli yani.
Sasa ndio miaka mingapi kumtawala?
Kwa anavyokwenda sasa hivi. Hivi anavyokwenda hivi. Maana nimeona kujipa moyo. Mechi ya marudiano. Mechi ya marudiano ya ligi. Yaani hiyo mechi sisi kama Yanga sasa. Mechi sisi walikamia wao. Mechi ijayo ya marudiano sisi tutakamia sasa. Kwa sababu huyu hakomi mpaka tumkomeshe. Kwa hiyo tutamkamia sasa mechi ya pili.
Ali, Ali, hayo maneno yako ndo wazee wanakumind, wanasema Ali alisema lazima mnyama afe.
Yaani tunaye. Afu wale wazee wale. Kwanza nimekosea, sio wazee, vijana wale wa makamu ambao wamezeeshwa na matatizo ambao wanashabikia. Mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Haya maisha ya kutishana tishana haya, mtu umekaa mbele ya chombo cha habari unatishatisha tu watu sijui. Hivi unafikiri sanda ni kitu chepesi kumpelekea mtu eh? Sanda waliweza kupelekewa wao peke yao, wakavalishwa na wakaona sawa. Mtu kama mimi akili zangu timamu naleteaje sanda na kutazama? Mimi unavyoniona hivi. Sanda walipewa wao mchana kweupe na wakavalishwa na wanatembea nazo mtaani. Mtu kama mimi genius kweli nipe sanda kweli mchana kweupe? Mikwala ya kishamba shamba tu, mikwala ya kitoto kweli yani. Yaani mikwala ya kitoto kweli ndugu zanguni.
Wakileta utafanya nini?
Hawezi nani wewe ukitaka kujua wale waoga wameongelea mbali. Afu na hao watu wengine wanaona kikao masaa 3 hata maji ya muwapi jamani. Watu wanaongea mishipa inawakauka kweli. 3 hours. Watu wa ovyo kabisa. Afu yani wale kama wana hasira kweli waje mjini.
Wamekosa kazi za kufanya.
Sio wapo waliongelea wapi kile kikao? Waje town. Yaani waje pale Kariakoo pa tuzungumzie pale. Unaongelea mbali. Njoo Kariakoo pale tuzungumze. Tuzungumze pale Kariakoo pale. Tuliwaambia jengeni timu. Baba timu tunayo, jengeni timu ndo haya anaanza. Mechi ya 5 tu wanaanza kususa. Bado mechi 20 ngapi mbele, 25 sio 24 za kucheza. Wanasusa mapema saa hizi bado kabisa. Bado ndo kwanza kumekucha, unasusa unaenda wapi? Sisi Yanga tumesema hatukimbiliki. Tunao. Yaani kama mchana hawatosheki tutatokea na usiku.
Sawa, sawa, sasa.
Yaani kama popo vile.
Sawa Ali. Miongoni mwa clip ambayo ilitembea sana kuhusu wewe na timu ya Simba ni pale uliposema kwamba hawa watu hawatoboi mechi tano.
Mechi 5, yes.
Pengine uchambuzi na nafasi ambayo ulikuwa unafanya mwanzo, lakini pia na nafasi yako ya ukocha inakusaidia pengine kujua na madhaifu ya timu nyingine na kuona kwamba hii timu hii mechi tano haiendi.
Hamna, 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 hamna. Hamna, hamna. Kuna mtu mmoja nimemsikia amesema kuna shushushu wangu mwe ndani. Nani yule akasema? Nani? Kuna mtu mmoja aliyojua akasema yule ALLY Kamwe inabidi tumchunguze ana shushushu humu ndani. Yule mtu ana akili na shushushu kweli mwe ndani. Na mtu wangu ndani mwenu
Ibi.
GB 64.
na mtu wangu mmoja alipa material.
Inaitwa GB.
Wewe unaitazama saa hizi ndio wewe. Kuna dadeki wewe ndio wanegea material. Na umenipa jipya sijalisema leo. Kanigia jingine.
Lipi?
Hili nimelihifadhi hili, natoka Arusha hili. Na jambo limepewa jipya liko hapa kwenye mkono.
Au marudiano.
Alafu kibaya ni kwamba mimi sijui friji langu bovu. Kwa akinipa naachia. Kinipa naachia, kinipa naachia. Jipya nimepewa. Kutoka Arusha naliweka. Njoo Arusha basi. Njoo Arusha.
Bana alishuka.
Asanteni sana.
Baba.
Raha tunavyo pekecha pekecha hivi kugusagusa. Chapati ile kama ubwabwa ikaachwa, lazima iguswe guswe hivi. Kwa hiyo sisi tunasikia raha tunapomgusa gusa hivi, kwa hiyo na unampiga wesi asishikilie kwenye flampeni. Kwa hiyo ndo raha yetu. Ama swala utawala ligi ya mengine, raha yetu ni kumtawala Kolo, yaani ndo tunasikia raha kweli kweli yani.
Sasa ndio miaka mingapi kumtawala?
Kwa anavyokwenda sasa hivi. Hivi anavyokwenda hivi. Maana nimeona kujipa moyo. Mechi ya marudiano. Mechi ya marudiano ya ligi. Yaani hiyo mechi sisi kama Yanga sasa. Mechi sisi walikamia wao. Mechi ijayo ya marudiano sisi tutakamia sasa. Kwa sababu huyu hakomi mpaka tumkomeshe. Kwa hiyo tutamkamia sasa mechi ya pili.
Ali, Ali, hayo maneno yako ndo wazee wanakumind, wanasema Ali alisema lazima mnyama afe.
Yaani tunaye. Afu wale wazee wale. Kwanza nimekosea, sio wazee, vijana wale wa makamu ambao wamezeeshwa na matatizo ambao wanashabikia. Mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Haya maisha ya kutishana tishana haya, mtu umekaa mbele ya chombo cha habari unatishatisha tu watu sijui. Hivi unafikiri sanda ni kitu chepesi kumpelekea mtu eh? Sanda waliweza kupelekewa wao peke yao, wakavalishwa na wakaona sawa. Mtu kama mimi akili zangu timamu naleteaje sanda na kutazama? Mimi unavyoniona hivi. Sanda walipewa wao Mchana kweupe na wakavalishwa na watembea nazo mtaani. Mtu kama mimi genius kweli nipe sanda kweli mchana kweupe? Mikwala ya kishamba shamba tu, mikwala ya kitoto kweli yani. Yaani mikwala ya kitoto kweli ndugu zanguni.
Wakileta utafanya wakileta utafanya nini?
Hawezi nani wewe ukitaka kujua wale waoga wameongelea mbali. Alafu na hao watu wengine wanaona kikao masaa 3 hata maji ya muwapi jamani. Watu wanaongea mishipa inawakauka kweli. 3 hours. Watu wa ovyo kabisa. Alafu yani wale kama wana hasira kweli waje mjini.
Wamekosa kazi za kufanya.
Sio wapo waliongelea wapi kile kikao? Waje town. Yaani waje pale Kariakoo pa tuzungumzie pale. Unaongelea mbali. Njoo Kariakoo pa tuzungumze. Tuzungumze pale Kariakoo pale. Tuliwaambia jengeni timu. Baba timu tunayo. Jengeni timu ndo haya anaanza. Mechi ya 5 tu wanaanza kususa. Bado mechi 20 ngapi mbele? 25 sio 24 za kucheza. Wanasusa mapema saa hizi bado kabisa. Bado ndo kwanza kumekucha, unasuna ngapi? Sisi Yanga tumesema hatukimbiliki. Tunao. Yaani kama mchana hawatosheki tutatokea na usiku.
Sawa, sawa, sasa.
Yaani kama popo vile.
Sawa Ali. Miongoni mwa clip ambayo ilitembea sana kuhusu wewe na timu ya Simba ni pale uliposema kwamba hawa watu hawatoboi mechi tano.
Mechi 5, yes.
Pengine uchambuzi na nafasi ambayo ulikuwa unafanya mwanzo, lakini pia na nafasi yako ya ukocha inakusaidia pengine kujua na madhaifu ya timu nyingine na kuona kwamba hii timu hii mechi tano haiendi.
Hamna, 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 hamna. Hamna, hamna. Kuna mtu mmoja nimemsikia amesema kuna shushushu wangu mwe ndani. Nani yule kasema? Nani? Kuna mtu mmoja aliyojua akasema yule ALLY Kamwe inabidi tumchunguze ana shushushu humu ndani. Yule mtu ana akili na shushushu kweli mwe ndani. Na mtu wangu ndani mwenu na mtu wangu mmoja alipa material.
Wao pale.
Inaitwa GB.
Wewe unaitazama saa hizi ndio wewe. Kuna dadeki wewe. Ndio wananigia material. Na umenipa jipya sijalisema leo. Kanigia jingine.
Lipi?
Hili nimelihifadhi ile natoka Arusha hili. Na jambo limepewa jipya liko hapa kwenye koo.
Au marudiano.
Alafu kibaya ni kwamba mimi sijui friji langu bovu. Kwa kinipa naachia. Kinipa naachia. Kinipa naachia. Jipya nimepewa. Kutoka Arusha naliweka. Njoo Arusha basi. Njoo Arusha.
Alishuka.
Asanteni sana. Raha tunavyo pekecha pekecha hivi kugusa gusa. Chapati ile hivi kama ubwabwa ikaachwa. Lazima iguswe guswe hivi. Kwa hiyo sisi tunasikia raha tunapomgusa gusa hivi, kwa hiyo na unampiga wesi asishikilie kwenye flampeni. Kwa hiyo ndio raha yetu. Ama swala kutawala ligi ya mengine. Raha yetu ni kumtawala koo. Yaani ndio tutasikia raha kweli kweli yani.
Sasa ndio miaka mingapi kumtawala?
Kwa anavyokwenda sasa hivi. Hivi anavyokwenda hivi. Maana nimeona kujipa moyo. Mechi ya marudiano. Mechi ya marudiano ya ligi. Yaani hiyo mechi sisi kama Yanga sasa. Mechi sisi walikamia wao. Mechi ijayo ya marudiano sisi tutakamia sasa. Kwa sababu huyu hakomi mpaka tumkomeshe. Kwa hiyo tutamkamia sasa mechi ya pili.
Ali, hayo maneno yako ndo wazee wanakumind, wanasema Ali alisema lazima mnyama afe.
Yaani tunaye. Afu wale wazee wale. Kwanza nimekosea, sio wazee, vijana wale wa makamu ambao wamezeeshwa na matatizo ambao wanawashabikia. Mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Haya maisha ya kutishana tishana haya, mtu umekaa mbele ya chombo cha habari unatishatisha tu watu sijui. Hivi unafikiri sanda ni kitu chepesi kumpelekea mtu eh? Sanda waliweza kupelekewa wao peke yao, wakavalishwa na wakaona sawa. Mtu kama mimi akili zangu timamu naleteaje sana na kutazama? Mimi unavyoniona hivi. Sanda walipewa wao mchana kweupe na wakavalishwa na watembea nazo mtaani. Mtu kama mimi genius kweli nipe sanda kweli mchana kweupe? Mikwala ya kishamba shamba tu, mikwala ya kitoto kweli yani. Yaani mikwala ya kitoto kweli ndugu zanguni.
Wakileta utafanya wakileta utafanya nini?
Hawezi nani wewe ukitaka kujua wale waoga wameongelea mbali. Alafu na hao watu wengine wanaona kikao masaa 3 hata maji ya muwapi jamani. Watu wanaongea mishipa inawakauka kweli. 3 hours. Watu wa ovyo kabisa. Alafu yani wale kama wana hasira kweli waje mjini.
Wamekosa kazi za kufanya.
Sio wapo waliongelea wapi kile kikao? Waje town. Yaani waje pale Kariakoo pa tuzungumzie pale. Unaongelea mbali. Njoo Kariakoo pa tuzungumze. Tuzungumze pale Kariakoo pale. Tuliwaambia jengeni timu. Baba timu tunayo. Jengeni timu ndo haya anaanza. Mechi ya 5 tu wanaanza kususa. Bado mechi 20 ngapi mbele? 25 sio 24 za kucheza. Wanasusa mapema saa hizi bado kabisa. Bado ndo kwanza kumekucha, unasuna ngapi? Sisi Yanga tumesema hatukimbiliki. Tunao. Yaani kama mchana hawatosheki tutatokea na usiku.
Sawa, sawa, sasa.
Yaani kama popo vile.
Sawa Ali.
Miongoni mwa clip ambayo ilitembea sana kuhusu wewe na timu ya Simba ni pale uliposema kwamba hawa watu hawatoboi mechi tano.
Mechi tano, yes.
Pengine uchambuzi na nafasi ambayo ulikuwa unafanya mwanzo, lakini pia na nafasi yako ya ukocha inakusaidia pengine kujua na madhaifu ya timu nyingine na kuona kwamba hii timu hii mechi tano haiendi.
Hamna, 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 hamna. Hamna, hamna. Kuna mtu mmoja nimemsikia amesema kuna shushushu wangu mwe ndani. Nani yule akasema? Nani? Kuna mtu mmoja aliyojua akasema yule ALLY Kamwe inabidi tumchunguze ana shushushu humu ndani. Yule mtu ana akili na shushushu kweli mwe ndani. Na mtu wangu ndani mwenu
Wao pale.
GB 64.
na mtu wangu mmoja alipa material.
Inaitwa GB.
Wewe unaitazama saa hizi ndio wewe. Udadadeki wewe. Ndio unanigia material. Na umenipa jipya sijalisema leo. Kanigia jingine.
Lipi?
Hili nimelihifadhi hili, natoka Arusha hili. Na jambo limepewa jipya liko hapa kwenye mkono.
Au umerudiana?
Alafu kibaya ni kwamba mimi sijui friji langu bovu. Kwa akinipa naachia. Kinipa naachia, kinipa naachia. Jipya nimepewa. Kutoka Arusha naliweka. Njoo Arusha basi.